Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumatatu katika juma la 27 la mwaka. Injili tutaipata kutoka Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 aya 25 hadi ya 37. Mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu Yesu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, alipitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote atakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitalipa. Waonaje wewe katika hawa watatu? Ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Ndugu zangu, karibuni tena katika tafakari ya neno la Mungu. Siku ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha juu ya upendo na huruma. Upendo na huruma ambao uko katika matendo. Tumeona mtu ambaye alianguka kati ya wanyang'anyi, wamepita watu ambao wana hadhi katika jamii. Kuhani alipita, lakini alipitia pembeni. Mlawi akapita, akapitia pembeni. Lakini Msamaria ambaye alikuwa anaonekana wa hali ya chini, ambaye alikuwa anaonekana hana hadhi ya juu katika jamii, ambaye hakuchangamana na Wayahudi, ndiye anayemwendea yule mtu, anamnyanyua, anamweka kwenye mnyama wake aliyekuwa anasafiri naye, na anampeleka, anamtunza na hata analipa. Hili linagusa maisha yetu ya kila siku. Yesu ametoa mfano kwa sababu huyu ambaye alienda kwake akadai na kuuliza kwamba jirani yangu ni nani, nifanye nini? Yesu anatuonyesha namna ya kuishi na wenzetu, namna ya kuwa na upendo. Neno na kupenda ni rahisi kulitamka, lakini kuliishi katika matendo, kuwa na huruma, kuwa na upendo ambao unabebeka, namna ya kubebana katika jamii, namna ya kuinuana bila kujali na kuangalia hadhi zetu. Muda mwingine hadhi zetu, hali zetu, kazi zetu zinatufanya tutengane na kudharau wengine. Lakini leo Kristo anatualika kwamba wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Yeye anatupenda nasi tupendane kwa matendo. Tuwalishe wenye njaa, tuwanyweshe wenye kiu, tuwavike walio uchi, tuwatembelee wagonjwa, tuwatembelee na kuwafariji walioko gerezani, wajane, yatima tuwape faraja na tusiwatese. Na haya yote yanaonyesha ule upendo wa dhati na inaonyesha kwamba jirani yangu ni nani, hasa sisi ambao tunaangalia tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mungu atujalie neema hiyo ya kutambua upendo wake na huruma katika maisha yetu, na tuishi kwa matendo kwa wenzetu bila kujali hadhi wala hali zao, bali tuangalie tu kwamba wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni Padre Louis Steven Ngereka, padre wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha.